Usiku wa Alhamisi huko Marekani, macho na masikio yalielekezwa kwenye mdahalo wa wagombea urais, Rais Joe BIDEN na hasimu wake Donald TRUMP. Je, Rais wa Urusi Vladimir PUTIN alipata muda wa kufuatilia pia? Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amenukuliwa akisema, sidhani kama ungetarajia rais wa Urusi kuweka kengele yake na kuamka mapema kutazama mdahalo huko Marekani, alijibu swali la mwandishi. Tukio hili haliko kwenye ajenda yetu, Peskov aliongeza. Tuna masuala mengi ambayo ni muhimu kwa nchi yetu, ambayo ni ya sasa kwetu. Haya ndio masuala ambayo rais wetu anashughulikia. Midahalo nchini Marekani sio kipaumbele chetu. Hata hivyo, tumeona ripoti za vyombo vya habari kuhusu mdahalo huu na tutazifahamu kwa undani zaidi. Alipoulizwa na mwandishi mwingine kutoa tathmini yake awali kuhusu mdahalo huo, Peskov alijibu, hatutatoa tathmini yoyote kuhusu mdahalo huu. Niruhusu nirudie, hili ni swala la ndani la Marekani. Hii ni kampeni ya uchaguzi ya Marekani. Hatujawahi kuingilia kampeni za uchaguzi za Marekani na hatuna nia ya kufanya hivyo wakati huu. Hata hivyo, kwenye televisheni ya serikali ya Urusi, kipindi cha mazungumzo ya kisiasa kilidharau mdahalo huu, kikisema ni kama kipindi cha uhalisia kuhusu maisha ya wazee. Mtangazaji alihitimisha kuwa ilikuwa janga kwa Joe. Wakati huo huo, nchini China, gazeti la serikali Global Times pia lilielezea mdahalo huu kama kipindi cha uhalisia nje. Hata hivyo, watazamaji wa China walifurahia wawili hao wakijadili ujuzi wao wa gofu nje ya mada. Nchini Ukraine, tovuti za habari kama vile Ukrainska Pravda, NV na huduma ya kitaifa ya televisheni ya United News zilitoa umuhimu kwa kauli ya TRUMP kwamba masharti ya PUTIN ya kumaliza vita hayakubaliki. Vyombo vya habari vya Kiukraine kwa ujumla vilikubaliana kuwa BIDEN alikosa nguvu. BIDEN alishindwa kuonesha wapiga kura kwamba anaweza kuwa rais wa Marekani kwa miaka mingine minne, tovuti ya lb.ua ilisema. Gazeti la Hindustan Times nchini India lilisema utendaji wa BIDEN ulikuwa tetemeko na alionekana akijitahidi na hata kufunguka mara kadhaa. TRUMP alionyesha nguvu zaidi na alifaidi kutokana na makosa ya BIDEN, limeandika. Na huko Uturuki, gazeti la Hurriyet limesema BIDEN alikuwa na ugumu wa kuelewa maswali na alisitasita wakati wa kujibu.
Get in the know, come on and get